يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, tukiwa tuko kwenye mwezi wa Shaaban, ikiwa masiku yanasonga sana kuelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu na utukufu wa siku kama hii ya leo atujalie ni miongoni mwa wale tutakaoingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuumalize vile vile, tuumalize ikiwa tumetakabaliwa yale yote tuliyoyafanya. Ndugu zangu katika iman, khutba yetu ya leo unwani yake inasema almasuliya. Masuliya. Kwa nini masulia? Kwa sababu masulia ni jambo ambalo ni la msingi sana linalomuhusu kila mmoja. Wanazuoni katika maneno yao wanatuambia masulia ni katika asas, misingi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, na dini ya Kiislamu ikawalelea wafuasi wake kuhusiana na kubeba masulia. Ikalizungumza hili la masulia kwa afrad na mujtama wote kwa ujumla wanaingia katika masulia ili kupatikaniwe maisha mazuri. Yani hayo masulia iwe ni sababu ya sisi kuwa na maisha mazuri. Si ndicho kilio chetu Waislamu, maisha ya dhiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe furaha, Mwenyezi Mungu atupe maisha mazuri, maisha ambayo ni makundufu yenye amani. Lakini sababu ya maisha hayo kuwa makundufu na amani, kumbe sababu ya kwanza ya msingi ni kila mmoja katika sisi asimame na masulia yake aliyopewa. Tuateni fikra ambazo sizo. Zipi? Hili la fulani peke yake, tumeelewana? Na hili la huyu peke yake. Kila mmoja asimame kwa masulia ambayo Mungu amempa, kama ambavyo tutaona mbele ya khutba kauli za wanazuoni kuhusiana na masulia. Wanasema kutapatikana hayatan saida na kutapatikana kuokoka na moto wa Jahannam siku ya Kiyama, kwa kuwa masulia ndio yenye kupanga maisha yetu sisi wanadamu. Kisha wakasema rijalan wa nisaa, waume kwa wanawake, shababan, vijana, wa shuyukhan, na wazee vile vile, hukaman, viongozi, wa mahkumina, na wanaoongozwa. Wewe ushawahi kusikia lawama kwa wanaoongozwa? Eti sisi tunao kiongozi hutuongoza, Kisha sisi tukajipa lawama kwenye kuongozwa kwetu tuna makosa. Kila kukiletwa lawama, kiongozi siye kiongozi, manake sisi maswahaba. Sijui mwanaelewa Waislamu, manake sisi wenye kuongozwa tumeshika barabara nzuri, haina wasiwasi. Hawa tunaowachagua ndio wenye makosa. Ni kutokuelewa masulia na kuonya kwamba masulia ni huyu ni gavana, huyu ni mzee wa mtaa. Tukiketi maskani sisi tuna viongozi, sisi tuchagua mbasi tu, lakini sisi tuna viongozi. Wewe masulia yako mwenye kuongozwa wayajua masulia yako, lazima kila mmoja ajue masulia yake. Ndugu zangu katika iman, Qur'ani iko wazi katika kubainisha masulia. Mwenyezi Mungu asema fawarabbika, na apa kwa Mola wako. Amwambia Mtume Muhammad, lanasalannahum ajma'in, tutawauliza wao wote. Kwa nini wote? Mungu ataka kufuta ufahamu kwa waja wake, masulia si kina fulani peke yake. Lanasalannahum ajma'in, wote. Wote kina nani? Wote ambao wana masulia. Amma kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Akasema tena 24, waqifuhum, wasimamisheni hao. Hii ni siku ya Kiyama. Kwa nini wasimamishwe? Asema innahum mas'uluna, kwa sababu kuna maswali hao lazima wataulizwa. Fakullu amalin, amali yoyote, anta mukallafun bihi shar'an, uliokalifishwa wewe kisheria, au iltazamta bilqiyami bihi, ama ukasimama nalo lile jambo, fahuwa mas'uliyatun yanbaghi alayka alqiyamu biha, hayo ni masulia ambayo unatakiwa usimame nayo, ala ahsani halin, katika hali ambayo ni nzuri sana. Kila mmoja ataulizwa yake. Tilka ummatun kad khalat, huo ni umma ushapita. Laha ma kasabat, wao kunayo walioyafanya walioyatuma. Walakum ma kasabtum, na nyinyi kuna mulioyatuma. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala hamutaulizwa walioyafanya wao. La, kila mmoja ataulizwa kwa lile ambalo alilolifanya. Sasa akbaru masulia, ambao ndio masulia ya kwanza tutakaoulizwa, na ili tuondoshe fikra kwamba masulia kwa viongozi, ni masulia ambayo Mwenyezi Mungu ametubebesha sote wanadamu, aliposema katika Qur'ani, inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Amana hiyo tuliipeleka kwa mbingu, tukakabidhi na ardhi na majabali. Fa abaina an yahmilnaha, wakakataa wote kubeba. Wahamalaha wa ashfaqna minha wahamalaha al-insan, mwanadamu amana hiyo akaibeba. Ipi? Amana ya takalif za kisheria, kwa maana ibada. Haya, naambia hebu atoke mtu aseme kwamba mimi siko kwenye masulia hayo. Hutoki kwenye masulia kwamba umepewa amana hii ya ibada. Haya, kila mmoja atakwenda kuulizwa. Utakapofanya taksir, umembua swali swala tano, wewe swala zako tano za msumeno, nyingine waswali, nyingine huswali, na unazoswali pia zina mapungufu, na usizoswali umeziata kwa sababu ambazo si za kisheria. Fa anta mas'ulun amama rabbil alamin, utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu ni ibada, lazima utaulizwa. Ndio Sheikh Saleh Al-Fauzan asema al-ilmu naw'ani, elimu ni sampuli mbili. Kuna ilmu ambayo ni ya lazima uijue, huwezi kutoa hoja mbele ya Mungu mimi kuwa sijui, hakuna hoja hiyo. Kwa mfano, zikifunguliwa faili zako za swala, swala zako hazimo, huwezi kumwambia Mwenyezi Mungu mimi sikujua kumbe kwamba nina makosa kwenye swala. Kwa nini?
Kwa sababu ni lazima ujue kuswali. Waislamu, hebu nieleweni, kwa sababu haya mambo lazima tuyaweke wazi ili tufahamiane, isionekane kwamba hizi ibada ni mtu hufanya tu. Kwenda msikitini kuswali, sio kuswali, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sema Allah liman hamid. Zisieleweke hivyo. Ibada ni lazima, si khiari, ni lazima uswali Mungu anavyotaka. Sasa kwenye hili lazima usome swala, watu uswali vipi, nguzo za swala ni ngapi, na wajibati ni ngapi, na sunna ni zipi, wakati gani na sujudu sahu kabla ya salamu, wakati gani baada ya salamu, wakati gani mimi nalipiza swala, wakati yani kila kitu pahali pake. Ni sharti ujue hii elimu hii ya kuswali, ni lazima ujue, na hayo ni masulia ambayo kila mmoja atayabeba. Masulia makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni masulia ya ibadati hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia. Tuko kwenye mwezi wa Ramadhani unatukabili, unakuja. Ni sharti ujue ahkamu za saumu. Tusiketi ukapiga mahamri na mbahazi Ramadhani ya 15 usisimu. Alo, salamu alaykum Sheikh, mimi nina swali. Ikiwa umefanya hivi kisha bahati mbaya kutokea hivi, saumu iko ama hakuna? Yuauliza swali hilo Ramadhani ya 15. Haya, Sheikh akikujibu naam, kwa mujibu wa atakayefanya hivyo huwa hana saumu, na pengine wewe wayafanya hayo kuanzia saumu ya kwanza. Tafanyaje? Tutatoa ile dalili yetu ya kimaskani. Mwenyezi Mungu mwenyewe la tuakhidhna in nasina wa akhtana. Mwenyezi Mungu hapana, saumu huna. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni jambo la wewe kukaa ulisome, ufunge kulingamana na Mungu anavyotaka. Saumu inatukabili hiyo. Maswali hivi sasa yatakithiri, na maswali hayo kwa hayo, miaka ngia miaka toka. Mwenyezi Mungu atupe fahamu na nyoyo za kupenda dini na kuisoma. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, sema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mtume akisema kullukum ra'in, nyote ni wachunga. Hadithi maarufu husomwa katika minasaba tofauti tofauti, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Lakini hadithi hii ikisomwa huwa watu wakimwangalia mwanatu yule ndako hii, mwingine nani, mzee wa mchai yuko, mzee nani yuko ndako hiyo. Sikia maneno kullukum ra'i. Hadithi hii si ya viongozi tu shekhe, hadithi hii ya kila mtu, maadamu una jambo la masulia. Na tutatoana mashikio taka kwenye mbele ya khutba, mifano itakayopigwa, kisha ukitoka leo utasema mimi ni kiongozi au si kiongozi. Tayib, al-imamu ra'in, imamu ni mchunga huyu, wa mas'ulun an ra'iyatihi, yataulizwa kwa atakachokichunga. Warajulu ra'in, na mwanamume huyu vile vile ni kiongozi, fi ahlihi, nyumbani kwake, na ataulizwa kwa hayo ambayo anayaongoza. Na mwanamke naye vile vile ni kiongozi katika nyumba ya mume wake, na ataulizwa kwa yale ambayo anaowaongoza pale, watoto na wengineo. Walkhadimu, na mfanyaji kazi. Sote tufanya kazi hapa, ndivyo sivyo? Ima ni kazi, wengi wetu kazi za kuandikwa, ni mas'uli wewe, utaulizwa kazi ya bosi wako waisimamia vipi? Wapiga dafarau ukasema hii ni 300 na kumbe ni 100. Mas'ul anta. Sasa usiketi kullukum ra'in. Sikia, msikia viongozi, msitake uongozi tu bana. Mtume asema kullukum ra'in, kullukum yufidul umum, sote Waislamu ni viongozi na kila mmoja amewekwa pahali pake. Hadithi hii ni maarufu, haitaki sherehe nyingi, haitaki sherehe nyingi. Tukianza na imamu, Mwenyezi Mungu alimwambia Daudi, ya Daudu, ewe Daudi, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, tumekufanya wewe Ni kiongozi katika ardhi hii. Fahkum baina nnasi bilhaqi, waongoze watu na uwahukumie watu kwa haki, sifanye kiburi na jeuri. Wala tattabi'i lhawa, usifuate hawa za nafsi yako. Wanaambiwa viongozi, fayudhillaka an sabilillahi, ikakupoteza wewe na barabara ya sawa. Hawa ni viongozi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awaongoze barabara ya sawa na awajalie ni wenye kulijua hili zito limetoja kwenye hadithi, masulia ya mtu kuwa kiongozi na aongozi kulingamana na Mungu anavyotaka. Huu wa kwanza. Kisha tukaambiwa warajulu ra'in, na mwanamume naye ni kiongozi. Wapi? Nyumbani kwake. Haya, toka hapo, toka useme kullukum ra'i, si yetu, hakuna anayetoka. Watu wazima hapa, na wengi wetu ni watu tuna familia. Sisi ni viongozi katika majumba yetu, viongozi kukaa wema na wake zetu na familia zetu na kuwaelekeza barabara ambayo ni ya sawa. Hili ni jukumu la kila mwanamume, japo limepotea, ndio maana yakawa haya ya kuwa ambayo yako katika mujtamaa hivi sasa. Mimi nasema ya kwamba ukimuona mwanamke yuko kwenye social media amejiposti akiwa wazi na akafanya vituko vote, jua ni mmoja katika hawa watu watatu ndo waliosababisha yale. Wa kwanza ni mume wa mtu, kwa sababu yule aliyejianika hakutoka mwituni, yule ana mumewe aliyemuoa. Allahumma mume awe hajui masala ni mengine, lakini wengi wetu waume hujua. Ushahidi si kuona video kwenye social media, mwanamke ajirekodi akifanya pozi, mara ghafla unaona ndevu kutoka kwa ubavuni. Nani yule? Mumewe yule. Kwa hivyo ameridhika na yale anayoyafanya mke wake. Idhan fahadha dayuthun, huu ni dayuthi moja kwa moja. Sasa wewe komenti pale, tukana dayuthi ni wewe, tukana utakavyo, lakini hadithi zishatuambia yoyote anayeridhia hayo kwa ahli yake, mke kweli, mwanamume kweli, mwanamume kisawasawa, hawa hapana, hawezi kufanya hayo, wata kumwanika bila hata na ninja yake pia hawezi kumposti mke wake. Rajul wa kisawa sawa. Ukimuona mke wa mtu na mumewe yuwajua, jua hapana mume, miujiza tu ile iko pale. Tuko pamoja Waislamu? Kama mtu yuko kwenye kundi hilo awache, ingie kwenye barabara ya sawa. Lakini hapa sisi tutafsiri na tueleza sheria ilivyo. Sisi tumepoteza mwelekeo wanaume. Wewe kweli shekhe, imekuwa sijui ni ushamba, sijui niite nini. Watu wakipanda gari hurekodiwa, niko na my wife. Watu wakipanda boti venda Lamu, tuko na my wife. Wakiingia ucheli hunwa juisi, tunakunwa sheki. Hata ni ushamba, ni ushamba. Sasa hiyo sheki na juisi peke yako ndo umekunwa, sisi hatujui juisi, ndo watueleze tufanyeje yani. Makosa ya wanaume hayo. Kwa hivyo anayejitoa kwenye social media mwanamke akafanya vituko, elewa kwamba ni mumewe yuko radhi. Kama si mume, pengine labda hajaolewa, jua ni baba mtu yalijua hilo, babake mzazi kabisa. Na adha wa amar, pengine yeye ndiye aliyemnunulia simu. Unafanya matezo na adui wa Kiislamu. Adui wa Kiislamu hakuyala kausukwa na mache kama sisi Sheikh. Akili inatembea, hawa Waislamu watapotea vipi? Aliposikia waqarna fi buyutikunna, wanawake, Mwenyezi Mungu yuwaambia wanawake wa Kiislamu wakae majumbani mwao, kwa sababu hawa ndio watakaoleta uharibifu. Sasa hakuna haja kumshika mikono mtoto wa mtu, babake atakubali umtoe kwenye nyumba, sijui umvalishe masuruali, umvalishe kitu, umtoe hijabu, hakuna atakayekubali. Cha kufanya Sisi tutengenezeni hichi kifaa hichi, atatoka mwenyewe. Unafanya matezo, umeona watu walivyoketi, tutafika vipi pale kwenye malengo? Sisi hatuna malengo, sisi twende kazi tu. Walipokileta hichi, ametoka bila ya kupigiwa simu kuambiwa rekodi, mwenyewe chumbani amezitana mwenyewe nywele akaziweka kwa upande, akarekodi na video, kisha akatuma kwenye social media. Sasa huyu pengine babake au mke wake au mume wake hajui, Mungu amuongoze na mume alijue ili amkataze. Tunachozungumza hapa ni hawa wazazi wanaojua, si wako mababa wengine urekodi na watoto wao, wazazi wa kike pia wakarekodi na watoto wao, kisha sisi upiga kelele banati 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 banati. Vipi na we baba ndio chanzo? Banati za nini? Tusilaumu banati sana, kwa sababu anasema mshairi, idha kana rabbul baiti bitabli dhariba, ikiwa baba mwenye nyumba hupiga msondo, fala talumanna sibyana ala raqsi, usiwalaumu watoto wakicheza. Hivyo umekwenda kwenye nyumba ya mtu, ukiingia sitting room pale, baba ameshika ngoma, upiga msondo kisawa sawa, kisha wanayo wacheza pale sitting room. Utakwenda kuwashika wale watoto wachape, utakuwa umefeli. Mwenye kuchapwa nani? Ni hunzeu, ashike chumfuchunchie simbo za kisawa sawa. Tuambie usipige ngoma, kwa sababu ukipiga watoto watacheza. Na hii ndiyo njia ya kutibu maradhi. Sasa binti yoyote yuko kwenye social media, elewa baba mtu hajui kwamba yeye ni masul amama rabbil alamin. Ameyawacha wazi haya. Ikiwa hana baba, tuendelea bado, ana brother yake, brother yake ambaye brother jina tu, na ukiwaona tena ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona masahaba wamcheka Abdullah ibn Mas'ud kwa kuwa ni mwembamba, upepo wamsukuma na hawezi kusimama kuhimili ule upepo, wakacheka masahaba. Nabo mwacheka nini? Akamwambia twacheka alivyo hafifu bwana huyo. Akamwambia hafifu yule bwana ni mzito siku ya Kiyama, sio mchezo, ni mzito. Wateni kuteka ile fremu, wachenini nayo ile mizani pale itaanguka. Tumeelewana? Angalia, kumbe Mtume ametutafsiria ya kwamba uume au kuwa shujaa si mikono mikubwa mikubwa na viazi vya nyuma, cheki kiasi cha nyuma. Kisha wewe uko kwenye social media, mke wako binti yako umemtoa, uchonesha kifua cha nini? Urekodi mwenyewe ana chest manake, na ambao hawajui uume waangaliwa kwenye nini. Jamaa cheki frame hiyo, mfremu tu haina lolote. Tumeelewana kisawa sawa eh? Mwanamume wa kisawa sawa nawe mwembamba kama ile stand ya kamera pale, lakini afuata dini yake. Hadha huwa rajulul haqiqi, huu ndiye mwanamume wa kisawa sawa. Japo sisi tutamuona mbona sop sop hivi mtoto wa kiume ile kimaskani. Kimaskani hatuzungumzi kimaskani, tunazungumza kidini. Dini kinachoangaliwa kupewa sifa ya uume ni utakaposimama kutekeleza ibada na dini yako. Na Mwenyezi Mungu aliwaita wanaume kwa kuzingatia hilo aliposema minal mu'minina rijalun, minal mu'minina katika Suratul Nur akasemaje? Rijalun, wanaume hao wako nini? Wanavifua mabonsa haa. Kwa nini Mungu awaite wanaume? Ataja sifa ya kuwaita wanaume, asema rijalun, wanaume, la tulhihim tijara, biashara haziwashughulishi wao na nini? La tulhihim tijaratun an dhikrillahi wa anis sala, biashara haziwashughulishi wao na kumtaja Mungu na kuswali. Umeona, kumbe kuwa mwanamume Ni mpaka uwe mstari wa mbele kwenye kufanya ya dini, hata ukawa mwembamba. Na ukiwa na mwili bonsa, mabonsa wa dunia nzima hawakufiki wewe, lakini huna ghera, huna ibada, wewe ni mume jina tu, lakini kiuhakika si nani. Maneno ya kuumiza roho, lakini ndio mambo yalivyo. Situfanyeje sasa? Chembelecho Sheikh Msallam Allah mrahamu alipokuwa akituambia kima, sasa ustadhi, itakuwaje mambo haya? Akamwambia ndivyo yalivyo mwanangu, sasa mfanyeni ibike na hiki. Manake hakuna otherwise, ndivyo mambo yalivyo, ni lazima ufuate. Kwa hivyo tuweni wanaume kwenye imani zetu, si wanaume kwenye miili mikubwa na ghera hatuna. Usimruhusu dadako, wala wewe baba usimruhusu mwanao wa kike, wala wewe mume usimruhusu mke wako ajianike katika social media, kwa sababu wewe ni mas'ulun amama rabbil alamin. Tayib, wa mas'uliyatul mar'a wal mar'atu mas'ul ra'iyatun, na mwanamke naye ni kiongozi katika nyumba ya mume wake, watoto namna ya kulea na kusimamia wafanyaji kazi, na ataulizwa watoto hawa namna walivyowalelea. Wal ummu madrasa, na mama ndiyo madrasa ya kwanza. Mume akitoka amekwenda kazini, sharti wewe kama mama usimame, ujue tabia za wanao ziko vipi.
Kila jambo dada dada, manake ndio wanawake wetu walivyo. Bado tu mmoja tu lakuta dada mume peke yake ndio hizo kulifanya yeye, lakini kupika dada, pakua dada, mtilie mzee dada, mwondoshee mzee dada, mletee mzee kikoi chake dada, mtandikie mzee dada, na dada mwisho dada dada mke hawa si watu, ni watu, kwa sababu wewe ulifungua mlango mwenyewe kwa kuwaacha na kutokusimama kama mwanamke kuisimamia nyumba ya mume wake. Huyo ni mas'ul vile vile. Ukija kwa al-khadim, mfanyaji kazi, naye ni mas'ul kwa ile mali ya yule bosi wake. Umepewa ni kazi usimamie pale, simamia na uwe mwaminifu, simamia na uwe mwaminifu, na usitukue haki ya tajiri wako hata shilingi. Kwa nini? Elewa kwamba wewe pia ni mas'ul. Elewa hilo tu. Maadamu umepewa jambo kusimamia, jua kwamba wewe ni mas'ul. Mandugu walioko hapa, wewe ni kiongozi kwa ndugu zako wakubwa, kwa hivyo si wadhulumu. Jua kwamba wewe ni mas'ul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana ya hadithi kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, ilikuwa ni message fupi kuhusiana na masuhulia, japo ni maudhui ndefu ambayo ina vipengele tofauti tofauti, lakini tumepata japo lamha ndogo kuhusiana na neno masuhulia, ili tu kila Muislamu afute kwenye akili yake kwamba masuhulia ni ya viongozi, Ni ya maimamu msikitini, bali masulia tupeleke kila mahali. Masulia kazini kwako, masulia nyumbani kwako, masulia kwenye maskani yako unaokaa, kila mahali. Na kila mmoja ana masulia kwa kadri ya kile cheo ambacho atakuwa nacho sehemu kama hiyo. Ramadhani imetukabili sisi, tuna masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujiandaa na mwezi mtukufu Ramadhani na ibada na mambo mengineyo ambayo ni mambo ya kheri. Kama sisi waume manyumbani, sisi ni masulia kutokamana na israfu zinazofanywa, mavyakula haya kupikwa kila aina, na kuangaliwa kwenye ma YouTube kupikwe nini, tufanye nini. Haya si malengo ya Ramadhani. Malengo ya Ramadhani ni ibada, lakini wanawake hawawezi kuyafanya hayo mpaka utakapotoa pesa wewe kama mwanamume. Ukizitoa zile pesa, watu wakavuka mipaka, ikawa malengo sasa si ibada, ni kula. Elewa kwamba wewe ni masul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiandaeni zaidi na ibada katika mwezi huu kuliko kujiandaa na mambo ya mlo na mambo mengineyo ambayo hayana faida ya aina yoyote. Akhira, naona pana ujenzi pale. Ujenzi ule nimeujua leo mimi kwamba ni wakfu ya msikiti wetu huu. Kwa hakika ni jambo la msingi sana mtu anapojenga msikiti au madrasa au jambo lolote ambalo ni la kheri aliwekee wakfu. Na haya ni mafundisho yalitolewa kuanzia mababu zetu katika elimu mpaka tumekuja sisi vitukuu na vilembwekeza sijui na kina nani hao, bado yakaririwa hayo hayo. Tunapofanya la kheri tulifanyie wakfu, na ndio utakuwa hakuna mambo ya kutiana dhiki kile Ijumaa hapa ikawa kuna miswala, itakuwa hakuna dhiki hiyo, hakuna masala ya kumfuata mtu kwa takaniwa bili ya taa ya msikiti, hakuna masala ya kufuata matajiri tunataka mshahara wa imamu, tunataka kulipa renti ya imamu, Takuwa hakuna mambo hayo, hakuna masala spika zimeharibika itwe fundi, fundi amesema ni 2000, hebu mpigie yule bosi pale kwenye kampuni pale. Haya yote yatakatika kwa sababu takuwa msikiti wajiendesha wenyewe. Ni jambo la msingi la kutiliwa nguvu na kutiliwa mkazo na bidii likamilike kama lilivyokamilika hivi, na tujue ya kwamba ile ni athari njema, na tunaambiwa utruk atharan kabla rahili, wacha athari njema kabla ya safari, kwa maana kabla ya mauti. Angalau uko kaburini kule, bili ya taa inayolipwa msikiti huu, wewe una mchango wako pale kwa kuweka hata mfuko mmoja wa simiti, hata mawe mawili au jiwe nusu, pia umechangia vile vile. Tusielewe kwamba kuchangia pengine lazima ulete magari ya kokoto hapa yao yakipishana ndio Mungu iwe hisabu. La, Mwenyezi Mungu iwe hisabu kwenye hii nyumba ya wakfu. Nyumba hii miongoni mwa mawe yaliyotumika kuna jiwe moja la mja wangu fulani. Mungu yajua hilo na atakulipa, na itakuwa ni sadaka jaria yako kwa jiwe moja peke yake. Kwa masiku haya matukufu ambayo tunaelekea, tushikamane kulitekeleza hili. Mtu ana mfuko mmoja, mifuko miwili, mawe, ana chochote ambacho cha kuhusiana na ujenzi, basi aweke pale ili tukamilishe, na msikiti wetu iwe ni msikiti wenye kuendelea usiofukuza watu. Maana kuna misikiti mingine hufukuza watu na hubidi watu wafukuzwe. Kwa nini? Kwa sababu watakulipwa bili ya taa, takula nchango tu. Utaswali wapi Jumaa? Mimi nita Abdul Malik bana. Siendi, nitaswali hapa hapa. Twende bana, khutba kule nzuri. Kule bana michango haisi bana kila wakati. Sasa Waislamu sisi tutaleta vidole vya lawama kwa wenye msikiti, huchangisha. Hatutoangalia kwamba hili jengo lataka kuendeshwa. Sasa bila ya kufukuzana tukamilishe pale ili tuje takuwa kuswali tu na kushika njia kwenda zake. Tusifanye kama hiyo misikiti mingine, au utaona msikiti umejengwa vijijini kichwa kisasa Kisha hauna wakfu, umeachwa vile vile. Kuna misikiti tuliwahi kutembea, umejengwa ni msikiti, baada ya mwaka ikawa sasa pahali pa kuwekwa mbuzi. Kwenye kibula pale kuna mbuzi, kuna na mtu mwenyewe amefanya pahali pake pa kulala mwenyewe, amemleta na mke wake mwenyewe pale, akafunga mashuka katikati, ameweza kupata rumu mwenyewe na flat. Kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu ni msikiti, tajiri alikuja akajenga, alafu khalas, lazima utakuwa vile. Lakini ikiwa msikiti kuna pahali pesa yatoka kusimamia, huwa hakuna udhia, ndugu zangu katika imani. Na imani msikiti wa juzi tu, na ni hivi hivi, mfuko mmoja mifuko miwili mpaka umetimia, na vile vile tushirikiane ili tutimize. Allahumma aiza al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'daaka a'daa ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila.